Anakuja kupokea kipigo, tunachukua point zetu tatu, kwa hiyo tunasonga mbele.
Unaionaje mechi yenyewe?
Mechi ni nyepesi, mimi naiogopa mechi ya Azam sababu kiufundi Azam wako vizuri, wamesajili vizuri, wanacheza kwa uelewano, lakini sina shida sana na Yanga, na shida tu ya utani wa jadi, lakini sio timu,
Kwa nini huna shida sana na Yanga? Na kwa nini mechi ni nyepesi?
kwa sababu kiufundi Yanga si wazuri, na unajua hakuna timu ambayo kiufundi inaweza kuwa na standard ya kufunga goli moja moja. Ina maana ni goli la kubahatisha. Simba imefungwa mara mbili mfululizo, kila mtu anakubali, lakini inaposhinda huyo aliyosalimika leo ndio amefungwa goli mbili, shinda goli tatu, goli nne, huo ndio uwezo. Lakini kama una goli moja tena linapatikana jioni, kuku wanaingia kulala, manake ni timu inabahatisha bahatisha. Sasa ule ukubwa wa Yanga ndio unafanya watu waone labda ni timu nzuri, lakini si timu nzuri. Ule ukongwe ndio unawasaidia, lakini kiufundi Yanga ni timu nzuri ya kawaida, huwezi kulinganisha na Simba na Azam.
Unazungumza kuhusu bahati. Itakuwaje kidondokea sasa bahati Novemba 7?
Sijazungumzia bahati, nimesema kiufundi Yanga si timu nzuri, na moja ya vigezo ambavyo vinaonyesha Yanga si timu nzuri, inafunga goli jioni kuku wanaingia. Umenielewa vizuri? Timu haiwezi kuwa imeanza mwanzo mpaka mwisho inafunga goli moja timu nzuri, kwa sababu hizo hizo timu wanazozifunga goli moja moja, Simba inafunga goli nne, goli tatu, umeona, na mpira unauona. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba sisi Simba tunahitaji ubingwa mara nne. Mimi ni mwenyekiti, mimi ni mtu wa rekodi, wana Simba wananijua, sina hela, sijawahi kumiliki hata baskeli, lakini mimi nakwenda Simba kucheza mpira. Nimekuja Simba kucheza mpira. Rekodi yangu ni kuwa bingwa mara nne.
Mwenyekiti, kuna maneno ambayo yanazungumzwa mtaani, lakini wana Simba wamekaa kimya kwamba Simba kuna msuguano ndani. Na kupoteza mechi zile mbili, kuna watu ambao wamekuwa wakihusishwa ikiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama zamani Mbaga, lakini pia imekuwa ikihusika kwamba ni hujuma, yaani Simba ikipoteza kwa uwezo ni hujuma. Hizi taarifa zikoje?
Hizo taarifa katoa kiongozi gani? Maanake taarifa za Simba zinatolewa na kiongozi. Kama ziko kwenye YouTube kaweka mtu wa kawaida, basi sio taarifa za Simba. Hizo ni rumors, hearsay. Sisi wana Simba tunaamini tumepoteza kimchezo, na kufungwa ni moja ya matokeo ya mchezo. Na kwa kifupi, unaweza si kila unapofungwa umezidiwa uwezo. Ili isipokuwa tu naweza kusema kwa kifupi, hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Kila masika lazima yawe na mbu. Na huwezi kupata timu ambayo ina uwezo mkubwa lakini inamaliza ligi haifungwi. Simba ilipata nani hii wakati ilifanya hivyo wakati mmoja tu. Mimi nilipokuwa katibu mkuu na dalali mwenyekiti, tulimaliza ligi bila kufungwa na haijarudiwa tena. Hiyo ni record. Lakini wakati ule ni tofauti na wakati huu, na viongozi waliokuwepo wakati ule ni tofauti na viongozi hawa waliopo leo. Kwa hiyo sisi tukufungwa kwa sababu ya refa, hiyo ni sehemu ya mchezo. Marefa wanafahamika ni wabovu. Angalia Tanzania, hakuna hata refa mmoja aliyetoka hapa kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa ya CAF. Sasa inajulikana hawa ni wabovu. Kwa nini tusitoe kwa kipindi kirefu hata refa mmoja na kwenda kuchezesha michuano ya CAF? Ni tatizo. Kwa hiyo sisi tulamki marefa, tulipuuza baadhi ya vitu, tukalewa mafanikio. Sisi ni mabingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo tumejiamini mno kwamba sisi hatuwezi kufungwa na timu yote, kitu ambacho kimpira hakipo. Kwa hiyo tumekosea maeneo fulani, tumeadhibiwa. Kwa hiyo tumerekebisha. Hakuna msuguano ndani ya Simba. Mtu unapokosea ukajirekebisha ni jambo la kawaida.